Michezo napiga story na Mwaita Ngereza. Mwaita, habari yako?
Da, shukuru.
Nikupe pole, nikupe pongezi?
Ya, nipe pongezi.
Nikupe vyote.
Nipe vyote.
Unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli. Tumshukuru Mungu umeisha salama, lakini tumekuja na mbinu zetu na Yanga ni timu kubwa, tumeheshimu, lakini all in all matokeo ndo kama hivyo yamekuja ndugu yangu.
Mwaita, mmeanza vizuri sana. Kila goli mliokuwa mnafunga wanarudisha. Unafikiri mlikuwa mnafeli wapi?
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea kidogo mwenzako anafanya nao, wamekosea nao na sisi tumepata magoli. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Na
Unafikiri Yanga walikuwa wabovu kiasi gani kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaja vizuri?
Usiseme wabovu. Yanga ni timu kubwa. Ni wachezaji wakubwa, ma professional. Kwa hiyo sio timu mbovu na ni timu nzuri. Yeah.
Kiwango cha Mwaita Ngereza kimezidi kuongezeka siku kadri ya siku. Watu wanakutabiria makubwa sana. Unapokeaje hizi comments?
Ni jambo zuri kwanza. Ni jambo zuri, ni mazoezi na kufuata maelekezo ya mwalimu. Yeah.
Wachezaji wengi wakisha perform sana wanaambiwa mtacheza Simba ama Yanga. Wewe ndoto zako pia zipo hivyo?
Kagera Sugar.
Nikushukuru.
Shukrani sana.
Asante.
Kwenye nani? Hiyo ilikuwa penalti au mpira ulimgonga Haruna?
Ule mpira ulimgonga Haruna, sio penalti. Sio penalti. Sababu nimekaa nimeona, nilikuwa hapa kwenye bench kabla sijaingia nimeona ile tukio.
Performance ya Kagera sasa hivi unazungumza vipi? Mnaweza kupambana na kubaki katika top 10 hapo?
Na ndo nimeongea jana vitu hivi ambavyo nilipoujiwa jana, nimeongea nimesema kabisa yani sisi tumejiandaa sio kwa ajili ya Yanga. Yani tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazokuja. Kwa performance yetu sisi iko juu kama hizo ambao anatufundisha mwalimu na maelekezo anayotugea.
Okay, Mlipili ulikaa nje kwa muda mwingi sana lakini tumeona umejiunga na Kagera. Lakini pia ulipokuwa Simba ulikuwa uonekani. Ilikuwa ni issue gani?
Simba nadhani ni changamoto tu ya walimu, sababu kila mwalimu anapokuja anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mapendekezo yake kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani msimu wangu wa mwisho ule kwa kuachana na Simba nilitokea situation kama hizo.
Kwa unaambia nini mashabiki kwamba Mlipili amerudi?
Nimerudi rasmi. Naambia mashabiki wangu nimerudi rasmi.
Stonga is back. Au sio?
Yeah.
Haina noma mwana.
Hapo.
Moja Bongo Trend TV, niko na Peter Malianzi. Bwana Peter, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Hongereni kwanza.
Namshukuru Mungu, nashukuru.
Bwana, nafikiri Yanga walikuwa wapi? Walikuwa vizuri wapi mpaka akaweza kuchomoa magoli matatu ambayo walikuwa mmeshinda?
Kiujumla timu yao ilikuwa vizuri leo. Nasema toka mwanzo sisi tulikuwa tumejipanga kuja kupata matokeo. Bahati mbaya au nzuri kwao, kila tulikuwa tukiscore na equalize. Kwa walikuwa na bahati zaidi wao leo.
Peter Malianzi leo amekuwa katika kiwango bora zaidi. Kitu gani ambacho kimefanya uwe katika kiwango bora zaidi katika mechi ya leo?
Kwanza kujituma na kufanya mazoezi kwa bidii na kumsikiza mwalimu nini anataka na nini anataka katika mechi hii, ni kufuata maelekezo tu ya mwalimu alikuwa anataka nini.
Unafikiri Yanga walikuwa sehemu gani nzuri mpaka akaweza kuchomoa yale magoli?
Walikuwa.
Ikiwa Kagera Sugar, mzee wangu habari yako?
Aise, salama kabisa.
Wema.
Namshukuru Mungu.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba tumetoka draw, lakini yote ilikuwa ni mpango ya Mungu. Mwenyezi Mungu anampa kila mtu anachostahili. Ndio.
Kwa kila mnapofunga Yanga wanarudisha, mmetoka goli 3-3, magoli mengi sana. Siri ilikuwa ni nini leo?
Malengo yetu kwanza ilikuwa ni ushindi. Draw ni sehemu ya mchezo, lakini naamini kwamba kidogo hata tulichokipata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Nafikiri nyinyi mlikuwa bora sana upande gani mpaka mkapata magoli matatu ambayo si rahisi Yanga kufunga magoli matatu, hatujazoea kuona hivyo.
Sisi ni bora. Ni bora na ubora wetu tumeudhihirisha hapa, kwa sababu wao walikuwa ni kusawazisha, sisi tunapiga, wao wanasawazisha, tunapiga, wanasawazisha. Means kwamba sisi tuko bora zaidi ya wao. Yeah.
Ubora upo sehemu gani? Kati, kiungo ama timu kwa ujumla?
Ubora unaanzia kwa benchi la ufundi, tunakuja katikati kwa makipa mpaka wenye washambuliaji. Ndio maana unaona iko hivi mpaka hata sisi mashabiki. Ndio.
Timu nyingi zinapokutana na Yanga kwa sababu unbeaten zinakaza, zinataka kuwafunga Yanga na kuwatoa wengine kimasomaso ambao hawakuweza kuwafunga Yanga. Na nyinyi mlikuwa mna akili hiyo?
Hapana. Sisi mchezo tunaocheza ni sawa na tunaocheza na timu nyingine, kwa sababu sisi kila mechi kwetu ni finali. Ndio, na ndio maana umeona tumecheza hivyo na tunacheza kama timu nyingine tunavyocheza nayo.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.